Sijui umenisoma hapo. Alikula hela za Kolo. Kwa hiyo kama leo ameona kwamba nachelewa kuokota hela za nyuma mwiko kwa sababu mimi ni Kolo, basi acha niendelee kuchelewa. Wacha niendelee kuchelewa.
Sawa, kwa hapo nikinukuu kwa hicho ambacho umekizungumza kwamba mzazi mwenzako ambaye ni mamake na Ali alikutafuta kwamba tayari niko Dar es Salaam, kuna kitu mtoto anataka kufanya, kwa hiyo karibu. Kwa huko nyuma hamkuwa na mazungumzo kwamba Ali anataka kumjengea mama, hukuwa unafahamu labda kiwanja kiko wapi, zote hizo taarifa hukuwa nazo?
Nataka kueleza kitu kimoja. Hata mimi binafsi, mzee wangu, mzee Ramadhani Shabani Kamwe, mzee Ramadhani Shabani Kamwe hajui mali zangu. Hajui mali zangu. Anazoziona ndizo anazozitambua, lakini za ndani hajui changu. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kumchunguza mtoto kwamba leo una nini, kesho una nini. Mwisho wa siku atasema, hey, huyu mzee kila kitu changu anataka kukijua, anataka nini? Hiyo haikuwa kazi. Alafu tayari ile, narudia tena, ile ilikuwa ni surprise. Si umesikia amesema na mimi na surprise. Sasa mnajua surprise yenyewe ni nini? Sijui. Naweza nikaambiwa na mimi nina nyumba au na gari au na simu ya Tecno au surprise nataka kubembelezwa nirudiane na mama yake mzazi mwenzangu. Ni sisi surprise.
Ikitokea hilo vipi? Uko tayari?
Nimesema katika hivyo vyote vitatu kimoja hapo kinawezekana, lakini na kila surprise sio surprise ya kukubali.
Kwa mfano sasa Ali anazungumza naye, baba, mimi nataka mrudiane na mama bwana, kaeni kwenye mjengo hapa wazazi wangu. Maana mjengo mkali.
Hiyo ni mijadala mingine. Na ule mjengo umeshaambiwa ni wa mama, si wa baba. Kwa mila zetu sisi Wapare, mzazi mwanaume hakai kwa mwanamke. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo kwa mila zetu sisi Wapare, mwanaume hakai kwa mwanamke. Kwa hiyo nimesema tu katika hizo surprise, yani nimekutajia tu kama utani, sijui nitafanywa surprise gani. Kwa hiyo na mimi nasubiri surprise kama mama yake alivyosubiri surprise, sababu naye naelekea mpaka anakuja hapa hakujua surprise yenyewe labda ni ipi. Kwa alivyokuja tu akaambiwa surprise hiyo hapa basi.